Ni katika jengo la White House ofisini mwa gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti.
Hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu.
Baadhi ya walioapishwa wakiweka nadhiri kuwahudumia wenyeji pasi kukiuka sheria ili maendeleo endelevu yapatikane.
Having been appointed as the Chief Officer of the County Government of Machakos, do hereby confirm that I have read and understood the Leadership and Integrity Act 19 of 2012 and commit to abide by the General Leadership and Integrity Code as set out under Part 2 of the Act.
That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment. That I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel and advice to the governor of the Machakos County. That I shall do justice to all. So help me God.
Gavana naye hakusita kuwaomba wajizatiti kuwahudumia wananchi kikamilifu kwa sababu majukumu walionayo ni ya kuwajibikia wenyeji.
Tuingie kwa ofisi tufanye kazi. Here I have good brains and I know it. Hawa wote wameketi hapa wanaweza. Tukisema tupasue ukuta, tutapasua na tutapita. Mtasikia mambo mingi, mtafanyiwa mambo mingi. Ukiwa ni mtu wa kudistractiwa, atukiandikiwa kakitu na kauongo, unakuja kwa ofisi yangu una panic, pack mifuko uende nyumbani. Do the right thing. If you're doing the right thing, tutasonga mbele. Mi ningependa Machakos County iwe county ya kuangaliwa na zile county zingine.
Miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na spika wa kaunti hiyo Anne Kiusya, naibu gavana Francis Mwangangi kati ya wengineo.
Today, there is a governor who was elected by the people and has never even formed the first cabinet. Yours is in place, sworn in and in office. And today, here we are, we have chief officers. Those who are waiting to see otherwise in this county, you wait. Mtangojea Yesu arudi.
Fredrick Wambua, Undugu TV.